Rais William Ruto ameanza kwa kishindo ziara yake ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya. Katika siku ya kwanza, rais alizuru kaunti mbalimbali, akianza na Kiambu alikozindua mradi wa maji na soko la Githurai. Baada ya Githurai, rais alifululiza hadi kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na kisha Nyeri katika ziara ambayo ilikuwa na mikutano kadhaa ya kando kando ya barabara.
Na munajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea, kitendawili haitaanza.
Ni katika mikutano hii ambapo siasa za mazungumzo baina ya serikali na upinzani zilishamiri, rais akikariri hatalegeza kamba.
Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Na hawa watu nitawakalia ngumu, si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana.
Kauli yake iliungwa mkono na viongozi waliokuwa wameandamana naye ambao baadhi walimshauri kuandaa mkutano baina yake na kinara wa Azimio Raila Odinga hadharani.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake.
And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results.
Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo.
Kiongozi huyo wa taifa amezidi kusisitiza kwamba hataruhusu kuyumbishwa katika ajenda yake ya maendeleo.
Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tung'ang'ane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele.
Wale watu baada ya mwaka moja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto.
Ujio wake katika kaunti ya Kirinyaga uliwaleta pamoja mahasimu wakubwa wa kisiasa, Gavana Anne Waiguru na mpinzani wake wa karibu Purity Ngirici. Viongozi hao wamewataka Wakenya kumuunga rais mkono hasa anapojibidisha kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
Kabla sijaketi, nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuteua dada yangu ambaye tulikuwa tunashindana naye Wangui Ngirici, nikubalishe awe chairman wa Kenya Seed Company. Tunakushukuru sana kwa sababu huku Kirinyaga umetushikilia vilivyo.
Siku ya Jumapili, rais atahudhuria ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali katika ikulu ndogo ya Sagana kabla ya Jumatatu kufika Mukurweini kuzindua mradi wa barabara. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.